Ni wiki ya pili wanafunzi zaidi ya 6,000 eneo la Merti, kaunti ya Isiolo kusalia nyumbani, si kwa sababu ya ukosefu wa karo bali ukosefu wa madawati na vifaa vingine muhimu. Hamza Yusuf ametuma taarifa ifuatayo kutoka Isiolo.
Kumbuka mtazamaji, katika maeneo haya kame, kaunti ya Garissa na Isiolo ni baadhi ya sehemu zilizoathirika. Niko eneo la Gotu na kivukio hiki ni kivukio cha mto Ewaso Nyiro, eneo hili la Gotu, kilomita chache kabla ya kufika sehemu ya Merti. Kumbuka mtazamaji, baadhi ya ama wakazi wa Merti waliathirika sana na mafuriko baada ya mto huu kuvunja kingo zake na kuathiri si boma, si shule, si wakazi au makazi ya wenyeji wa eneo hilo. Shule nyingi bado hazijafunguliwa katika eneo la Merti, sababu ambazo zinadaiwa kusababishwa na mafuriko na wanafunzi wengi kulazimika kusomea shule jirani. Baadhi yao wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 60 angalau kwenda kupata masomo. Baadhi ya viongozi walizuru maeneo hayo wiki mbili baada ya mafuriko na walisema kwamba serikali inafanya jitihada kuhakikisha kwamba wanarejesha hali katika eneo hilo.
So as I'm speaking, there is Khalifa Abubakar Primary School is not operational. It is a serious situation where I, as a head teacher, I've got no office, I've got no point to coordinate. Moving from Merti Muslim, where we have deployed grade 1 and 6 in the morning, when I wake up, I go up, the Arama is this side. I go up at Arama, supervising the happiness, making or ensuring that the teachers have arrived. When they have arrived, when they have started teaching now, I also go back to the other section, which is deployed at Merti Muslim, which is a very tiresome.
Hamza, this is a special meeting with teachers, especially coming immediately after these floods that has really wrecked institutions within this sub-county. This is a sub-county that has been most affected by the current floods. As we speak, many students or many learners are not back in school. And there's no possibility of them going back unless we do so much that is required to ensure that they can go back. You can imagine some schools are being run 1 in 2 because the structures have been completely destroyed by the floods. One of the schools affected is in Merti South, Khalifa Girls.
Affected is Merti South
It is submerged completely. So you can imagine where the learners are now operating from. They are currently in Merti Girls, Merti Boarding Primary School.
Multi-body primary
And that's just one case. So we've counted up to 7 public schools that have been affected. They are not operational. They are not even likely to be open anytime soon unless there's a major intervention from the ministry and from the CDF.
Tulizungumza na baadhi ya walimu hasa shule ya Khalifa ambapo ni baadhi ya shule zilizoathirika katika eneo hilo, na mwalimu mkuu anaonekana ni mwenye wasiwasi na anasema kwamba huenda ikachukua muda shule hiyo kurejea katika hali yake ya kawaida.
school. Most of our resources as that school, Merti South, is not operational now, and a lot of assistance. We are now requesting the national government, NGOs, to come in and intervene in the situation. Otherwise, I don't see whether we can even go back there the whole term to undertake our normal operation. So by now, the school is totally affected. And you know, an institution cannot operate without latrines, because all our latrines, which was built and beautiful by the well-wishers and even the effort of the parents and the government resources, it has now been destructed and submerged. So totally we don't have pit latrines.
In terms of damage, what are we talking about?
There the resources are totally damaged. Totally.
We have supplied those families with net and food as Isiolo County government. And we have advised our head teachers to raise a proposal so that we can come in and support them from our emergency kit.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuzuru eneo hili la Isiolo, hasa eneo la Merti na baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika wakati huu wa mafuriko. Maeneo mengi ya taifa hili yanaonekana kwamba yamerejea katika hali ya kawaida, lakini kivukio cha Garissa na eneo hili la Isiolo bado lipo katika hali ya kufufuka baada ya mafuriko kusomba makazi na hata Baadhi za mashule. Hamza Yusuf, KTN News, Gotu, Isiolo.
Asante sana Hamza Yusuf kwa kina cha taarifa hiyo, akielezea hali ilivyo katika eneo lile la Merti, kaunti ya